Dunia ni nini? Ndio maana msemaji mmoja aliwahi kusema, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi mutaladhidhan fiha bikulli nafisatin mutanahiman fiha binuma asrihi la ya'tarihi fiha as-saqamu marratan kalla wala taridu al-ghumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali lailatin fi qabrihi. Anasema kama tutampa binadamu umri wa miaka 1000, hakuna anayeishi miaka 1000, lakini tumpe umri huo, alafu tumpe facility zote hapa duniani, alafu haumwi hata siku moja, wala unywele wala ukucha, alafu neema kila aina anazo, alafu fadhila zote tumempa, yupo katika dunia anaenjoy na umri wa miaka 1000. Anasema neema hizi zote ataziona si chochote kwa usiku mmoja tu atakaolazwa kaburini, atasahau kila kitu, kimekwisha. Ule usiku wa kuwekwa katika mwanaandani. Ndio maana makafiri wakitaulizwa, kam labithtum, mmekaa siku ngapi huko? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, ilikuwa siku moja tu au nusu siku. Wamesahau kila kitu, enjoy zao menti zote zimekwisha, faragha zao zote, starehe zao zote. Sema labithna yawman au ba'da yawm, ni siku moja tu au nusu siku. Hii ndiyo dunia. Sasa Mtume anambia chagua kati ya hiki na kile, anasema nataka kilichokuwa kwa Allah. Sisi tunachagua nini? Hatusemi tuipe mgongo dunia jumla jumla, kwa sababu tuko duniani, lakini tuitumie dunia kwa ajili ya kuitafuta nini? Akhira.